Naam, mtazamaji amevuma sana kwa kibao Pacha Wangu, Marry Me, na hasa kibao hicho kinavuma sana humu nchini, Roho Yangu. Namzungumzia si mwingine ni mwanamuziki maarufu Rich Mavoko kutoka Morogoro, Tanzania. Hii leo amepata fursa ya kutembelea katika studio zetu za KTN leo. Karibu. Naam, hebu kidogo wapatupe chorus ya kibao chako Roho Yangu ndio Wakenya wajue ni kweli umewasili katika studio zetu.
Yeah. The verse chorus.
Naam.
Verse chorus.
Naam, chorus kidogo.
Umasikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini, roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie. Yo, kionjo.
So dakta. Kibao kikali sana.
Yeah.
Mtazamaji mmoja, unajua leo nimepata fursa watazamaji kuuliza wao maswali ya kuuliza. Mimi sikuulize. Nachukua maswali yao nikikuuliza.
Yeah.
Mmoja anauliza, je, nyimbo hiyo ya Roho Yangu yalikupata ya kweli?
Hapana, mi huimba nyimbo kutokana na stori za mtaani.
Naam. Naam.
Sawa, tunakaa na watu wengi pale mtaani kwetu, kwa hiyo tunakaa stori nyingi za watu ambazo zinaendelea.
Naam.
Kwa hiyo nachukua malalamiko ya watu ambao wananisikiliza, naunganisha, inatoka nyimbo, si mimi ambaye inanitokea.
Naam. Aha. Naam. Aha. Aha.
Yeah.
Maana haswa ujumbe haswa wa nyimbo hiyo ya Roho Yako, Roho Yangu ni ipi?
Mwisho wa siku nitaka nieleze kwamba haina haja ya mtu kumng'ang'aniza umpende, ni bora aende akuachie roho yako upumzike.
Naam.
Yeah, ndo ujumbe halisi utaona.
Utapewa siri ya ndani
Yeah, ndo vitu kama hivyo viko ndani ya maudhui ya nyimbo hiyo.
hiyo nyimbo hiyo.
Yeah.
Aha. Naam, basi ushamaliza omba muziki wako ambao umevuma sana, ambao kwa muda usio mrefu mtazamaji ataweza kuuimba hapa hapa studioni. Je, Rich Mavoko ni nani?
Rich Mavoko kwa jina la kwenye kitambulisho anaitwa Richard Martin. Amezaliwa Morogoro
Naam.
miaka kama 20 iliyopita.
Naam.
Ya, ni msanii ambaye wa Bongo Flava, ana miaka 3 kwenye game ya Bongo Flava.
Miaka mitatu.
Ya.
Mimi nimesikia nyimbo zako kuanzia mwaka jana, mwaka 12, mwaka juzi, Marry Me mwaka 2012, mwaka jana Pacha Wangu na hii.
Mwaka juzi ya. Kwa nikimaliza mwaka huu pia nakuwa namaliza miaka 4 pia.
Wengi wanasubiri kujua albamu yako utatoa lini.
Nafikiri baada ya kukutana na Dennis wa Kaka Empire tuna mipango ya kutoa album, lakini itakuja kuuzwa Kenya.
Naam. Aha. Kiuza Kenya. Hizo fanya nini hapa nchini?
Ya.
Umekuja ziara, umekuja katika
Nilikuja kwa sababu ya launch ya album ya Rabbit ambayo imefanyika jana.
Ilikuwa jana.
Alafu tarehe 2 pia na show panaitwa Hell Square.
Aha. Naam.
Ndo niko hapo tarehe 2 ya
Uko hapa. Lakini sasa ulifanya collab na Rabbit, ni mtu aina gani?
Rabbit.
Ehe.
Rabbit mimi namuelezea ni mtu mpore, cha kwanza chogundua.
Personality yake. Naam.
Mkristo.
Aha. Kila mtu.
Ana mambo fulani ya taratibu, mnaweza mkaelezana mkaelewana.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Ana mambo ambayo yako tofauti.
Aha.
Ya
Tupe chorus kidogo ya kile kibao chako ambacho umeimba na Rabbit, hiyo collab.
na Rabbit, okay.
Naam.
Nimejaribu mimi kuheshimu ili nitunze langu penzi, ona mapenzi yanipa wazimu. Oh baby, I'm gone crazy. Oh baby, njoo. Awe njoo, baby njoo. Awe njoo.
Aha. Umeoa au mwana mpenzi?
Hapana, sijaoa.
Kwa hivyo uko single.
Ya, niko single.
Kwa hivyo warembo wote hapa Kenya ambao wanakuja kutizama katika show yako. Wako kuna matumaini kwamba unaweza kuangukia mmoja. Kipi kimekuvutia zaidi hapa nchini Kenya?
Nairobi, Kenya kwa ujumla.
Nairobi. Naam.
Mimi napenda watu wa Kenya kabisa kabisa, mastermind sana.
Naam.
Ukifanya nao kazi wako na time, wanafanya kazi pale kwenye time.
Naam. Aha.
Unajua eh?
Naam.
Tofauti na sisi kidogo. Sisi tuko na vipaji, lakini tuna udhaifu.
Naam. Na vipaji.
Kila watu wana udhaifu wao.
Ushindani Tanzania uko juu sana. Unajua wasanii wengi muziki wenu uko juu. Kila mtu anataka kuuza, kila mtu anataka kusifika. Siri ni nini ya kusalia kuwa katika soko kuuza muziki wako pale ambapo pana ushindani mwingi, kuendelea kuwepo?
Uendelee kuwepo, okay?
Naam.
Cha kwanza ni bidii. Unajua unafaa usukume mziki kila siku.
Naam.
Usichoke. Kuna matatizo pia kwenye industry ya music. Kila nchi ina matatizo yake.
Yake. Na Tanzania ni yapi?
Sisi tuna matatizo yapo pia kwa sababu Tanzania imebarikiwa kila mwaka inatoa msanii mpya.
Naam.
Ya underground wasiopungua 3 4. Lakini kuna matatizo kwenye industry, kuna watu wanalalamika kwamba wanabaniwa hivi na hivi.
Naam.
Sasa mtu ukishasema unabaniwa, usikubali kubaniwa.
Aha.
Pigana.
Aha.
Kama una kipaji, una believe yourself kama una kipaji, pigana, kwa sababu unajua ukishakuwa na talent, moyo Huwa unacheza na mziki.
Naam. Na muziki.
Mtu utakuwa mpendi, lakini ukisikia nyimbo yake unaimba na moyo ndo huwa unasukuma ule mziki.
Aya basi, Rich Mavoko, shukran sana. Ningependa tuendelee na mdahalo huu lakini muda umenipa kisogo. Nataka nikupe fursa ya kuimba kibao chako kipya, Roho Yangu.
Okay. Pacha wangu. Pacha wangu.
Si pacha yangu, hii roho yangu, ile roho yangu mama.
Roho yangu. Okay.
Yeah. Mwenzangu Linda Ugusho anakipenda sana hicho kibao. Nilibidi alinilazimisha ukija lazima ukiimbe kibao cha. Natumai Linda popote ulipo unakipokea vizuri na mashabiki wote wa Rich Mavoko ambao wanakipenda kibao hicho. Rich Mavoko yuko hapa studioni live kutupa kibao hicho. Haya, Okedi, tupa muziki. Uwanja ni wako. Wewe ukitaka utasimama, ukitaka utaketi.
Niinuke.
Na vile unacheza vizuri sana.
Amina keti.
Nishakuona ukicheza.
Naweza keti. Niimbe.
Aha.
Oh. Nisimame. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza, kama ni Tanga niliapa nioe muweza, na kama bahati mwenzenu nilishapoteza, siku hizi ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie.
Ongeza kidogo basi.
Mjini msingi kiuno, kisha tendwa ndo bye bye, ya msondo mumpe ngurumo, hayo mengine hayafai. Mwana penzi limechacha, wacha niguse niachane, asinigande nigombane naye, hakuna mapenzi usibishane naye. Ai, haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani.
Bila shaka.
Haya maneno.
Na mtazamaji, ilikuwa ni Rich Mavoko. Wakenya wanauliza iwapo utapatiwa fursa ya kufanya kolabo na msanii mwingine mbali na Rabbit hapa nchini, ungependa kufanya kolabo hiyo na nani na kwa nini?
Wako kuna wasanii ambao nilikuwa nawasikilizaga kipindi hata bado sijatoka, niko kwenye mishemishe zangu nyingine nilikuwa nasoma.
Aha. Naam.
Wasiopungua watatu wanne.
Aha.
Waile,
Aha.
Nameless, ya watu kama hao.
Naam. Kwa nini? Kwa nini?
Unajua hao ni watu ambao wametengeneza ncha kubwa kule kwetu.
Aha. Naam.
Ya mtu kama Waile ni mtu ambaye leo ukisema umemleta Bongo watu wana appreciate.
Aha. Aha. Naam. Wana appreciate.
Mtu kama Nameless ukimleta tena Bongo watu wana appreciate kwa sababu wanaamini legend walikuwa before ya huu muziki ambao unaona sasa hivi tunatesa sasa.
Unatesa.
Yeah.
Na kuna kile kibao chako cha Will You Marry Me?
Yeah, marry me.
Marry Me kidogo tupe chorus kiasi.
Okay. Na nimepanga nkirudi takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, utaikuta kwa mama Richard. Una nimepanga nkirudi takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, utaikuta kwa mama Richard. Will you baby you marry me? Oh baby you marry me. I think baby you marry me. Oh baby you marry me. Ah, yeah.
Aha.
Yeah.
Asante sana Rich Mavoko kwa wakati wao. Bila shaka Wakenya wameshukuru, wamefurahi kukuona moja kwa moja katika studio zetu.
Yeah, nami pia nimeshukuru sana na wanasupport muziki vizuri.
Aha. Kila la heri, unarudi lini Bongo?
Nitakupo hapa kwa sababu nimekuja kwa sababu ya management mpya ya Kaka Empire.
Utakuwa humu humu kwa muda. Aha. Naam.
Kuna vitu vingi hapa na nafuatilia pia.
Aha.
Nitakuwepo hapa Kenya kwa muda kidogo.
Yes, Kenya hapa Nairobi mji wa raha huu. Jienjoy, tembea, furahi, tizama. Tembea mbuga zetu za wanyama hapa, hoteli zetu nzuri nzuri.
Thanks.
Upata nafasi vuka Mombasa kidogo vile vile.
Mombasa nimenani sana.
Aha, umeenda sana Mombasa.
Nimeenda sana Mombasa sababu ni karibu na Tanga pale.
Karibu na Tanga.
Yeah.
Na